Eske boule zote zenye ziko muliziba zinaweza acha mganga wala mwanamke anawazia cancer? Jibu ni ndio. Ndio, ukakutana boule muliziba yako mwanamke wala sisi wanganga wakati tunakutana na boule, kitu kinakuwa kinavimba ndani ya liziba, ndio tunawazia cancer, lakini haiko kusema kila boule njo cancer. Conclusion ya cancer tunaipana kisha uchunguzi mrefu, haiko kwa kuona tu kila boule directement tuna conclure ku cancer. Cancer haikuwake diagnostiqué hivi burebure tu, kunakuwa mautafiti mingi sana yenye inafanyiziwa juu munganga aweze kuwazia cancer. Tunawazia ni cancer sa tunaona boule parce que mafikiri wala souci ya kila mganga inakuwa kusema akutane cancer na ingali kumwanzo. Kama anakutana cancer kumutu, kumbe haikutane na ingali kumwanzo. Ndio maana tukakutana kila boule ndani ya liziba mwanamke, ya kwanza tunawazia ni cancer, lakini kupitia uchunguzi ndio tunawezaka kujua tuse hapana, hii haiko cancer. Na uchunguzi yetu inaanzia ku enye tunaita interrogatoire. Wakati tuko nafanya interrogatoire, tunaangalia ile yenyewe wanaita maantécédents, tunakuuliza ma question zimoya zimoya zenye zinaturuhusu tuweze kuangalia kama uko na chance gani ya kukuwa na cancer wala ya kutokukuwa nao. Donc tunaangalia mafacteur zenye zinakupredispose kufanya ile malali ya cancer ya liziba na ile mavitu ambayo ina predispose mtu, ile mafacteur de risque. Ya kwanza tutakuuliza miaka yako, tukakuta ke miaka yako ko yulu ya 50 déjà inakuwa kitu ya kwanza yenye na kupredispose, unakuwa plus na chance ke ile mbegu nyeko muliziba yako ikuwe cancer. Sa unasema ke uko na moins de 50 kwa mfano, tunasema ke chance ni za kidogo pour que ikuwe ya cancer. Ingine tunauliza eske ulizala, eske unazala, eske ulinyonyesha? Ile nayo inaacha tunajua kama uko prédisposé wala hapana. Ukasema hapana, si azalaka, tunasema bon, ndio unaweza kuwa na chance ya kugonjwa ile malali. Ukasema ndio uko na ulinyonyesha, uko ulizala, ndio. Na tunauliza ingine question, eske mjamaa yako muko mutu mwenye ashakapata cancer du sein? Na kama ndio, ali chance zinaongezeka, kama hapana, chance zinapunguka pour que ile boule ikuwe cancer. Tunauliza eske unavutaka tumbako? Kama unavutaka tumbako, ile chance yako ya kufanya cancer du sein inaongezeka, kama hauvutaki inapunguka. Eske unakunyaka pombe? Kama unakunyaka, ndio, chance iko mingi pour que ile boule yenye iko ndani ya liziba yako iweze kukua cancer, na kama haukunyaki, ale chance zinakuwa za kidogo. Na tunauliza tena kazi yako, unafanya kazi gani? Eske ni kazi yenye na kuexpose kuma rayon ionisante? Eske kwenye unatumika, eske ni mumine fasi kwenye kuko maminerais zenye zina produire ma rayon, sasa par exemple uranium? Eske unatumika kwenye kuko par exemple radiographie kwa mfano, kwenye kuko ma rayon X à tout moment? Eske unaikala kujua saa mingi? Et ça c'est en tout cas en faveur ya macancer zote d'une manière générale, haiko particulièrement ku cancer du sein. Batu bayana itumika kwenye kuko marayon za mingi biko exposé plus ku cancer ke benye habiko natumika fasi ya zile marayon. Tunaweza uliza vile question ingine, aina gani ya chakula unatumiaka? Kuko batu benye banakula kama épices za mingi, banakula tu chakula zenye zilikomala na madawa. Alors ile yote inaongeza machance ya kugonjwa hii, ya kufanya hii cancer du sein. Alors wakati tunakuta mutu kuna boule, déjà mu maongezi yetu ile mavitu yenye nimemaliza sema hapa, njo munganga anapenda ajue miaka yako, anapenda ajue kama unazala wala uzale, anapenda ajue kama unavutaka tumbako, unakunyaka pombe, unatumika wapi, mjamaa yako mko mtu mwenyewe aligonjwaka hiyo magonjwa. Tunapima kuuliza unakulaka nini, eske unakulaka vitu vyenye viko naturel wala vyenye vinakomala na madawa. Ile ma question zote tunauliza zinatupatia orientation. Jusque là hatuna mwangaza ya kuweza kusema kama ni cancer, ni maorientation tu zenye ziko naacha mganga aweze kukuwa na mafikiri enye iko orienté vers quelque chose enye iko beaucoup plus clair. Alors kutoka kuile interrogatoire tunaenda sasa ku examen physique, tunaguza ile liziba, tunayua sie banganga tunaweza kufanya différence entre kila masse yenye iko ndani ya liziba, kila boule yenye iko ndani ya liziba. Tunayua kama ya cancer inakuwa namna gani, tunajua kama ya cancer inapasha kuwa na forme ya namna gani, eske inaweza kuwa lisse, eske inaweza kuwa irrégulier, eske inaweza kuwa mobile, eske inaweza kuwa collée kifua, eske inaweza leta douleur sa unaigusa wala hapana. Ile yote ni maéléments. Sa tunafanya examen physique zinatuorienter, mais aussi mu maongezi tunaweza uliza vile ma question kama ile boule imefanya pale siku ngapi, kama imefanya siku mingi, eske inaongezeka avec ma variation ya cycle menstruel, eske ni boule yenye nakuyaka tu sa huko ku règle na disparaître après règle. Ile ma question zote zinatuorienter. Ndio maana c'est vraiment important kwenda consulter médecin wako, inaweza kuwa médecin généraliste, inaweza kuwa gynécologue wako, wala munganga mwenye iko entraîné, mwenye iko bien formé mu domaine hii ya cancer du sein, pour que mtu aweze kupata mwangaza. Na après examen physique tunaweza pana sasa mahypothèse diagnostique. Mahypothèse diagnostique ni kusema tunasema malali zote zenye tunawazia, y compris cancer du sein, parce que kila boule yote yenye iko ndani ya liziba haiko cancer du sein. Inaweza kuwa ndio cancer, hatuwezi kosa kuiwazia, mais inaweza kuwa vile kyste ya ndani ya liziba. Kuna kwaka kyste ndani ya liziba, kuna kwaka abcès ndani ya liziba, kuna kwaka manodule mbalimbali ndani ya liziba. Donc pale sasa mganga, daktari wako anaweza kutuma uende fanya échographie mammaire, iko parmi ma examen zenye ziko plus accessible na zenye ziko moins cher, wala kama kuko vraiment possibilité anaweza kutuma ufanye yenye banaita mammographie. Mammographie iko rayon, iko radiographie ya liziba. Ni examen yenye inapatikana ndani ya mji wetu wa Goma, lakini haipatikani fasi yote. Na à part ile mammographie ayo vraiment inapana information zenye ziko fiable, zenye zinaweza acha batu bana confirmer ile hypothèse ya cancer du sein. Sasa kuna kuwa ingine examen ambayo tunafanya kisha matunzo. Kuna saa tunafanya yenye wanaita ponction biopsique, donc tunakamata kale kamnofu kanyama kidogo kuile masse yenye kuna jiformer ndani ya liziba, tunaipeleka ku laboratoire, banafanya examen yenye wanaita anapath. Banaangalia ile, banaanalyser ile matissus zenye zilikuwa ndani ya liziba, banasema eske ile nyama yenye iko ndani, ile boule yenye iko najiformer, eske c'est vrai ni cancer wala hapana. Na wakati tunakosa ile mapossibilités zote za kufanya ile mauchunguzi ya ile maexamen, Tunaangalia masignes zenye ziko associées. Sa hatuna possibilité ya kufanya écho ya liziba, hatuweze kufanya radio ya liziba, ile mammographie, hatuweze kufanya ile ponction na kufanya biopsie. Tunafanyaka tunaangalia masignes zenye zina accompagner. Hapa nilibambia ke cancer du sein iko na masignes zake zenye ziko un peu spécifique kwayo. Unaweza à part ile boule, tunaweza kuuliza eske ngozi, tunaweza angalia mwile examen physique yenye tukunafanya, tunaweza angalia eske ngozi ya liziba yako ilichange, eske ilileta ile yenye tunaita peau d'orange, eske ile mamelon yako ilijirétracter, eske ilirudia ndani nafanya saka fossette. Tunajiuliza eske liziba yako kona vuya, na tunaweza iponda, tunaangalia yenye navuya ndani, eske ni maziwa, eske ni damu, eske ni busa, na inavuya tangia siku gani? Ile yote inatupatia maorientation, na tunapima kugusa chini ya makwapa, tunaangalia eske nako hakuna maboules, eske hakuna maganglion zinavimba ndani, yenye tunaita maadénopathies. Na tunaangalia forme ya liziba, eske haiko déformée comparativement na ingine, eske haiko rouge, eske haina œdème, eske hakuna kilonda, hakuna ulcère. Ile yote vraiment inaturassurer pour que tuweze kuyua kama ni cancer wala hapana. Lakini boule tu yao peke, kuvumbula boule yao peke ndani ya liziba, mtu hawezi confirmer que ile ni cancer, haiwezi ogopesha mtu, lakini inaweza sukuma mutu aende aonane na mganga wake, aende aonana na docteur médecin généraliste wala gynécologue wala spécialiste mwenye iko wa mwile domaine, aweze kufanya utafiti juu aweze kujua kama ni cancer ya liziba, parce que cancer ya liziba, plus unadécouvrir avant, plus uko na possibilité ya kuitunzisha na kupona.